Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Ismailia, safari ya kutoka Dar es Salaam Cairo na hatimaye kituo chetu cha mwisho ambacho ni Ismailia. Tumefika hapa majira ya mchana saa 7 na vijana wetu wamekwenda kupumzika, na jioni ya leo tutaanza rasmi program ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 2 ya mwezi wa 4. Wachezaji wote ambao tumesafiri nao wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Hali ya hewa kuna baridi hapa Ismailia kwa maana ya Misri, na ndio maana tumekuja mapema ili wachezaji wazoee mapema hali ya hewa, wazoee hali ya mazingira, ili ikifika siku ya mchezo waweze kuitumikia klabu yao wakiwa kwenye ufanisi wa hali ya juu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza na kushukuru ubalozi wa Tanzania nchini Misri ambao wamejitoa na wameandaa mazingira yote mazuri kuhakikisha kwamba Simba Sports Club anafika, anapokelewa vizuri, lakini vile vile kuwashukuru baadhi ya Watanzania ambao wanaishi hapa na kusoma hapa Misri ambao walikuja kutupokea uwanja wa ndege wa Cairo na kufanya mapokezi makubwa na kutufanya tujihisi kama tuko Dar es Salaam. Kimsingi ni kwamba tuko salama sana na tuko sawa sana kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry. Tumesafiri na kundi kubwa la wachezaji na wachache wamesalia Dar es Salaam. Waliobaki ni wale ambao wana changamoto za kiafya, mtu kama Che Malone Fondoh ambaye ametoka kufanyiwa upasuaji hivi karibuni, lakini vile vile Aishi Manula ambaye ndo ameanza kurejea baada ya muda mrefu kuwa nje ya dimba. Au tumewaacha kwa sababu hizo, lakini tumewaacha vile vile Edwin Charles Balua pamoja na Valentino Mashaka Mashaka ambao ni kwa sababu za kiufundi, lakini wengine wote tumesafiri nao kuja nao hapa na wote wapo katika hali nzuri. Inategemea na program ya mazoezi itakuwaje, lakini hadi kufikia hapa wote ambao tumesafiri nao wako tayari kwa ajili ya kuipambania Simba yao.